Jambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Ukraine inasema kwamba kama itaunganishwa katika NATO ni wazi vita kati yake na Urusi vitaisha mapema. Ukraine inaamini kwamba wakati huu ambapo inaendelea na vita huko katika ardhi yake dhidi ya Urusi, ni wazi ukubwa wa jeshi la NATO ambalo kama litashiriki katika vita hivyo, ni wazi Urusi itanyosha mikono juu na kwamba itaachana na mpango wake wa kuendelea na mashambulizi katika ardhi hiyo ya nchi ya Ukraine. Hata hivyo, nchi hiyo inaamini kwamba wakati huu kama NATO itasimama imara na kuiunganisha nchi hiyo katika NATO, ni wazi Urusi itaondoa majeshi yake na itajisalimisha kujiondoa na kuacha ardhi ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia pamoja na Kherson na hata Crimea. Hata hivyo, waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Bwana Dmitry Kuleba amesema kwamba nchi za magharibi hasa za NATO hazipaswi kurudia tena yale yaliyopendekezwa na Angela Merkel, kansela wa zamani wa Ujerumani, ambapo anasema NATO inapaswa kujifunza kutoka zamani na sio matarajio ya Kiev kujiunga na muungano kama ilivyokuwa miaka 15 iliyopita kwa amri ya kansela wa zamani wa Ujerumani Bi Angela Merkel. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Bwana Dmitry Kuleba amesema msirudie makosa ambayo kansela Merkel aliyafanya huko Bucharest mwaka 2008 alipopinga vikali maendeleo yoyote kuelekea wanachama wa NATO kwa Ukraine. Waziri huyo aliteta katika mahojiano na kundi la wanahabari la Axel Springer mjini Berlin. Mnamo mwaka wa 2008 mataifa ya NATO yaliamua kutoipa Ukraine mpango wa utekelezaji wa wanachama MAP, ramani ya kuwa mwanachama kamili wa kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani. Merkel ambaye alistaafu kutoka katika siasa mwaka 2021, tangu wakati huu ametetea upinzani wake wa kutoa MAP kwa Ukraine na amekataa kushutumu sera zake za zamani dhidi ya Urusi. Kuleba alisisitiza kwamba baada ya vita kumalizika itakuwa ni kujitolea uhai kwa Ulaya kutokubali Ukraine ndani ya NATO, na sababu itamaanisha kuwa chaguo la vita litaendelea kuwa wazi. Ukraine iliomba rasmi kujiunga na NATO mnamo Septemba mwaka 2022, miezi kadhaa baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi katika jimbo hilo jirani. Kiev imekuwa ikiwasuta baadhi ya viongozi wa NATO pamoja na Umoja wa Ulaya, na moja kati ya viongozi ambao wanatajwa kwamba huenda Ukraine inahisi wana mpango wa kutoiunganisha Ukraine katika NATO na hata Umoja wa Ulaya ni pamoja na Viktor Orban. Kiev inakemea maoni ya Bwana Orban, ambapo Bwana Kuleba anazungumza hivyo kusema kwamba hata kabla ya mkutano wa kilele wa NATO ambao umepangwa kufanyika katikati ya Julai huko Vilnius, Lithuania, baadhi ya viongozi wa umoja huo wa Ulaya pamoja na NATO wamekuwa wapinzani juu ya nchi yao ya Ukraine kwamba isiunganishwe katika NATO. Na baadhi ya maoni ya viongozi hao ni kwamba ili kuondoa uhasama uliopo kati ya nchi ya Urusi na Ukraine ni jambo ambalo Ukraine haipaswi kuwekwa ama kuwa mwanachama wa NATO. Na ikumbukwe kwamba moja kati ya sababu ambazo zilimfanya Rais Vladimir Putin kuingiza majeshi yake huko nchini Ukraine ni pamoja na nchi hiyo kukubali kutaka majeshi ya NATO kufanya kazi karibu na nchi hiyo. Na kwa mujibu wa Rais Vladimir Putin ni kwamba uwepo wa NATO karibu na maeneo hayo ni kutishia amani na usalama wa taifa la Urusi. Maafisa wa Ukraine walisema kuwa Rais Vladimir Zelensky hatahudhuria hafla hiyo isipokuwa Kiev itapewa njia madhubuti ya kuwa mwanachama. Tunachoomba ni kuanza utaratibu, Igor Zhovkva, mmoja wa wasaidizi wa Zelensky, alisema hivi karibuni. Urusi imepinga wanachama wa NATO kwa Ukraine, ikiorodhesha kutegemea upande wowote Ukraine kama mojawapo ya mstari wa amani wa kudumu kati ya nchi hizo mbili. Moscow imesema mara kwa mara kwamba inaona upanuzi wa NATO upande wa mashariki kama tishio kwa usalama wake na unaweza kushiriki katika upinzani wa muda mrefu wa mapambano kati yake pamoja na Ukraine endapo itaunganishwa kuwa mwanachama. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kwa hali hii iliyopo wakati huu ni wazi kama NATO itaiunganisha Ukraine katika muungano huo, ni wazi vita vya umwagaji damu zaidi vitashuhudiwa katika miongo kadhaa ijayo, na ndio maana baadhi ya mataifa yamekuwa yakipinga sana kwamba Haipaswi NATO kuwa mwanachama, haipaswi UKRAINE kuwa mwanachama wa NATO katika nyakati hizi. Basi mtazamaji, usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein.